Siku ya leo ya tarehe 7 ya mwezi wa 12 tunazindua rasmi tamasha letu la Kilombero au Kilombero Festival Season 1 mwaka 2024 kwa lengo mahususi la kutangaza fursa zilizopo ndani ya wilaya ya Kilombero, lakini kwa heshima na makusudi ya kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa miradi ambayo ipo ndani ya wilaya yetu, lakini kipekee kabisa kuwavutia wawekezaji ndani ya wilaya yetu ya Kilombero. Kwa wilaya yetu hii yenye mambo mengi mazuri, nataka kutumia tamasha hili la Kilombero kuwatangazia Wanatanzania, kuwatangazia wana Morogoro, wana Tanzania na wawekezaji mbalimbali kutoka duniani kwa ajili ya kuja kufanya utalii. Tunatambua kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, yeye kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitengeneza filamu yake ya Royal Tour, akawa rais wa kwanza katika Tanzania na katika ulimwengu kuhakikisha kwamba anatangaza nchi yake, na sisi kusapoti kazi yake kutumia tamasha hili la kipekee kuhakikisha kwamba tunatangaza vivutio ndani ya wilaya ya Kilombero ili watu kutoka sehemu mbalimbali waje watalii, waje ndani, kutoka ndani na kutoka nje. Ndani yetu ya wilaya ya Kilombero tunayo milima, hifadhi ya milima ya Udzungwa, Udzungwa Mountain National Park, tuna Nyerere National Park, tuna Iruma WMA, tuna Kilombero Game Reserve, tuna na vyura wanaozaa wa Kihansi, tuna block hunting zilizopo. Kwa hiyo tunatumia fursa hii ya tamasha la Kilombero kutangaza na kuweka wadau mbalimbali waje wawekeze. Hii inahitaji wawekezaji katika sekta ya utalii, katika sekta ya mahoteli mbalimbali, katika sekta zilizopo. Lakini sasa wilaya yetu tunataka kutumia tamasha kutangaza mazuri ya kilimo ndani ya wilaya yetu. Sisi tunaongoza kwa uzalishaji wa sukari katika Tanzania. Tuna kiwanda kikubwa cha Kilombero Sukari ambacho kipo ndani ya wilaya ya Kilombero. Na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweka jiwe la msingi kiwanda kipya K4 bilioni 800 cha thamani yake ambapo tutaanza kufanya kazi mwezi wa 12, mwezi wa 6 mwakani. Kwa hiyo tunatumia tamasha hili kuambia AMCOS zetu na kuzionyesha katika ulimwengu kwamba sisi tuna nafasi nzuri ya kuongeza thamani ya uzalishaji katika wilaya yetu. Wilaya yetu inaongoza kwa uhifadhi. Tunatumia wilaya yetu kuwatangazia Watanzania kwamba tuna maeneo mengi ya uhifadhi na sisi wilaya yetu inachangia asilimia 81 ya maji yote ya bwawa la Mwalimu Nyerere. Mto Kilombero unachangia asilimia 65 na mto Ruaha Mkuu ambao una bwawa la Kidatu unachangia asilimia 16. Kujumlisha ni asilimia 81. Kwa hiyo tunataka kuambia uhifadhi kwetu ni jadi yetu na ni muhimu sana. Tunataka kuwatangazia na kuwakaribisha wawekezaji waje kwenye sekta ya kuongeza thamani kwenye mazao yetu. Kuna mpunga mzuri, mchele mzuri, kwa na bwana ambao mbili. Watu watengeneze viwanda vya kukoboa na kuongeza thamani kwa na grade 1, grade 2. Watu waje wakutike. Lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuleta miundombinu ya kimkakati, barabara yetu ambayo sasa imewezesha watu kutoka mbalimbali kuja. Na Ifakara ndio katikati ya mkoa wa Morogoro, ndio katikati ya Morogoro Kusini, kuunganisha Mlimba, Mahenge pamoja na Ulanga pamoja na Malindi, lakini kutoka mikoa ya Njombe, mikoa ya Iringa kwa maana ya Mufindi na kule Lindi kupitia Ulanga. Kwa hiyo tunatumia fursa hii kutangaza tamaduni zetu zilizopo katika eneo letu, kutangaza michezo, lakini kufufua viwanda ambao vipo na kuweka pamoja Watanzania. Tamasha hili la mwaka huu tumetangaza sasa na taasisi, kwa kuwa tuna sekta ya afya ambayo iko ndani ya wilaya ya Kilombero. Tuna Ifakara Cluster, kuna hospitali ya St. Francis, kuna Good Samaritan ambayo na kansa, tunaona wana mashine ya kipekee kabisa inaitwa Harusin ambayo inatibu kwa mionzi ambayo haiko sehemu yoyote katika Tanzania. Kwa tunakaribisha watu ambao wana madhara hayo waje katika wilaya yetu wapate matibabu katika sekta mbalimbali. Lakini tunataka kuwaelimisha waandishi wa habari na taasisi zao waje waone mazuri ya Kilombero na kuyatangaza na katika maeneo mbalimbali. Kwa mimi nawashukuru sana sana waandishi wote ambao wamefika katika tamasha hili. Tunashukuru sana Mheshimiwa Mbunge Abubakar Asenga, mbunge wetu, Mheshimiwa Godfrey Ulambi, mbunge wetu wa Mlimba pamoja na Ifakara, kwa jinsi ambavyo anazidi kutangaza wilaya yetu. Niwaombe wadau wote ndani ya wilaya tuwe na kuenzi tamasha letu. Tamasha letu kwa la kila mwaka season 1. Lakini tamasha hili mwanzo wake na umuhimu wake kutokana na Kizimkazi Festival, kwamba Kizimkazi Festival na tamasha lao la kubwa la kila mwaka, wako mbali, sisi tunaanza kujifunza kutoka kwao, na kwa kuwa tumekuwa partners nao, kwa maana kwamba tunajifunza kutoka kwao na kuiga baadhi ya mambo kutoka Kizimkazi Festival. Tunataka sasa Kilombero Festival kuwe kubwa na kubwa zaidi kama ilivyo Kizimkazi Festival. Kutakuwa na nafasi mbalimbali kwa wadau mbalimbali, sekta mbalimbali kuja kuonesha fursa mbalimbali zilizopo. Kwa mfano, tumeona pale Agricom analeta mashine za kisasa za kilimo, tumeona kampuni mbalimbali kuja kuonesha, kuna IRAD anatangaza kuhusu kilimo katika maeneo mbalimbali na taasisi zilizopo katika maeneo. Kwa hiyo ni fursa ambayo tunaitumia kwa ajili ya kutangaza mazuri, kushukuru, lakini kukaribisha wawekezaji katika wilaya. Sisi wilaya ya Kilombero ni wilaya tofauti, ni wilaya katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimetaja vivutio tulivyo navyo, nimetaja fursa mbalimbali za uwekezaji, ukilinganisha na mambo mengine. Tamasha letu sio tu kwa ajili ya kutoka na burudani, ni tamasha ambayo inaleta watu pamoja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatangaza fursa zetu na kuwakaribisha watu kwa ajili ya uwekezaji. Sisi ambayo iko tofauti na maeneo mengine kwa ajili ya burudani peke yake. Sisi tunataka tuwe pamoja kuonesha mazuri tulionayo na kuambia dunia kwamba Kilombero kuna nini, Lakini vile vile kumsikia sana Dr. Samia. Upekee wake tutakuwa tunatangaza yale mazuri tulionayo, kufungua fursa mbalimbali tulizonazo na kuwakaribisha wawekezaji wa ndani na nje kuja kuwekeza katika wilaya yetu na kuifungua wilaya yetu katika sekta mbalimbali.
Salma Salum Somba, mkazi wa Mkola Taifa B, maeneo ya karibu na uwanja wa CCM. Mimi kwa tamasha hili, kwa kifupi, mimi na tamasha hili yani nimelipenda na naomba tamasha hili liendelee, lisiishie hapo tu, kwa sababu kwanza mmeboresha na isitoshe mnawapa umoyo hata hawa watoto nao waendelee kuona hawa wanyama, vivutio mlivyovileta hapa, hizi bembea, yani vitu vingi mlivyovifanya. Kwa kweli, kwa hili mimi nawapa hongera, lisisitishwe, liendelee, liwe endelevu.